Unanisikia guys? Kwenye hii dunia kuna mambo mengi sana, au sio? Na hayo mambo mengi, na kama wewe unaona hayo mambo mengi unashindwa kuyamudu au umechoka kuishi, usichukue maamuzi mabaya sana. Kuchukua maamuzi mabaya itakuletea shida baadaye. Sisi tunasemaga hivi, usipende sana kumwingilia panya. Ukaanza kuchukua sumu za panya unakunywa, hatutaki. Tunataka sisi upambane, uvumilie hayo yote. Umeumbiwa we binadamu. Yaani sijui shida, sijui nini, sijui matatizo mengi hayo yote umeumbiwa we binadamu. Nataka nikupatie elimu moja tu kwamba hivi, ukikataa wewe hayo mabaya kukute, nani ambaye anapenda mabaya mkute? Eti mwingine umeachwa, wewe mwanamke umeachwa, utakuta eti ndo unalia siku nzima, unalia tu. Wewe unamaliza machozi hayo wakati hayo machozi samaki anayatamani. Unasikia? Unamaliza machozi hayo wakati hayo machozi samaki anayatamani. Samaki anapata tabu sana penye analia atoi machozi, ila wewe hujui. Sasa wewe umepewa machozi ya kutoka, basi ndo unalia pasipo hata sababu ya msingi. Jamani, kwani wameacha watu wangapi? Turudi kwenye point. Wangapi ambao wameachwa? Wameacha watu wengi, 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 wengi sana. Sio kidogo. Wewe sio wa kwanza kuachwa. Wameacha watu wengi sana. Sasa wewe ukianza kulia kwa sababu ya kuachwa, utaonekana ni mtu wa ajabu. Wa ajabu katika hii dunia. Utaonekana wa ajabu sana kwa sababu mapenzi bwana, huwezi ukamlazimisha mtu kukupenda na huwezi ukafanya sijui nini kwa sababu ya mtu fulani. Hapana, ni vitu ambavyo vinaumiza kwa kila mmoja. Akikukataa amekukataa, achana naye, dili na maisha yako mengine ambayo yatakufanya wewe uwe mtu mzuri na ukapendwa na wengine, kwa sababu hii dunia wanawake wengi, wanaume wengi, au sio? Sasa kitu ambacho nataka nikudokeze ni hivi: ukiwa mjanja na ukiwa ni mtu wa ukiwa mjanja na ukiwa mtu wa sketi nyingi, ndio inapelekea hatua ya wewe kukosa vyote kwa pamoja. Penda Mwajuma, umependa Asha, siku amejuana wanakuacha pap kwa pamoja. Sasa hicho kitu kinakuwaga ni shida sana, au sio? Shida sana. Lakini kitu kingine ambacho hujui, mimi nasemaga hivi guys kwamba usipende sana kujiweka katika level ya tofauti na kama mwenzio yupo katika level ya tofauti. Yaani mwenzio yupo kulia, wewe nenda kushoto. Haya, huyu yupo kushoto, wewe nenda kulia. Sasa hapa sitofahamu hii ya kutofautisha tofautisha huyu huku, huyu huku, huyu huku, huyu huku, ndio inaleta mambo ambayo hayaleti mantiki katika mahusiano, au sio? Na ile kupekua, yani ukitaka wewe mdumu kupekua pekua ile simu ya mwenzio, umefungua SMS hii, umesoma hivi, mara sijui nani amekupigia, mara nini, ile bana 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 sana, unambana bana bana sana mpenzi wako, ile naye inataka shida sana, ile shida kubwa inataka shida kinoma noma ile, yani unambana bana sana kama yeye ndo mkorofi sana, ile inataka shida kinoma. Yani ile pale inapelekea, sijui tunaelewana, inapelekea yeye kama alikuwa hafanyi huo ujinga akaanza kuufanya kutokana na wewe jinsi unavyombana bana sana. Unaona? Kwa hiyo ile nayo sio nzuri katika watu wawili. Tukiaminiana tuaminiane, tusichunguzane, hiyo imeisha. Lakini ukianza kumbana bana mtu mara sijui nini na nini, mara akisimama na jamaa kidogo tayari maswali mengi, yule ni nani? Jamani, amani inakuwa haipo. Amani inakuwa haipo kabisa kabisa. Amani inakuwa haipo. Na amani ikikosekana, hey, jamani, amani ikikosekana ndo basi. Sisi tunasema mchezo umeisha. Yaani hiyo kuirudisha tena kwenye mfumo wake inakuwaga ni shida sana mjamaa wangu, au sio? Ni shida sana. Sasa kitu ambacho nilikuwa nawaomba guys, tuaminiane kwenye haya mahusiano, tujaliane, tuheshimiane, ili tufike sehemu ambayo inatakiwa. Na nyinyi wanawake msipende kushindana na wanaume, kwa sababu mwanaume kushindana naye utavuna ulichokipanda. Utavuna ulichokipanda. Yaani itakuletea shida baadaye, kwa sababu yeye atakuwa anabadilisha. Anabadilisha.
Kama socks, leo anavaa hizi, kesho hizi zinanuka, anatoa anaweka pembeni, anavaa hizi, inakuwa ndo kama hivyo. Ukianza kushindana naye, basi wewe utakuwa umeamua. Unaona? Wewe utakuwa umeamua kushindana naye, lakini asilimia kubwa sio kushindana nao hawa watu. Hawa watu wagumu sana, sio watu wazuri. Unaelewana jamani? Na mimi tumeelewana. Subscribe channel, comment, ha, bye. G46 najisepea mimi.